Ingia.
Vipi, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu. Hana hata shida. Mapigo yake moyo yashaanza kukaa sawa.
Ah, basi sawa. Kwa kweli dada yangu, nashukuru. Niseme tena nashukuru, nashukuru zaidi ya hapo. Kwa sababu umeonekana pia ni mtu ambaye kama wa kulipa fadhila. Ingali sikupenda iwe hivyo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilifanya, sikufanya kwa matarajio ya malipo. Kwa hivyo mimi nakushukuru tu, Mungu ndo atakusaidia.
Hamna, usijali kakaangu. Haya maisha tu kusaidiana. Kwani shida ilikuwa nini kubwa sana mpaka imetokea tatizo kama hili?
Yaani dada yangu wewe acha tu, ni historia ndefu sana. Kidawa. Kidawa. Kidawa dadangu, pole. Mimi najua tunapitia mitihani migumu sana kwa sasa hivi. Ingali tu nikwambie dada yangu kwamba usijali, utapona. Hali yako itarudi kama kawaida. Kwa maana tangia nimekupoteza dada yangu, moyo wangu ulikuwa hauna amani, na nilikuwa hata sijui dada yangu kwamba unakaa wapi, unalala wapi. Lakini kumbe yule mpumbavu ndo alikuwa anakutesa kila siku dada yangu. Usilie dada yangu, pole. Usilie dada. Naomba tu ujikaze. Hii mitihani yote itaisha. Mungu huwa ndo anafanya kila kitu na Mungu huwa ndo anazuia kila kitu. Kwa hivyo dadangu, mimi naomba tu usilie. Pole.
Pole shoga yangu. Mungu atakusaidia, sawa?
Abel, mbona usiku? Kuna shida gani?
Da, nimeshindwa hata kulala mwanangu. Si unajua michongo ya mali. Mimi nimeshamaliza kazi yangu. Na wewe play part yako hapo kama mwanasheria. Mali hapa, angalia.
Abel, shule ina umuhimu wake. Hata kama kusoma hujui, jitahidi kuangalia hata picha. Na ndio maana hata Mwalimu Nyerere aliagiza tusome kwanza ndio tuje tutafute mali.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Hii sio hati kama unavyofikiria. Huu ni mkataba wa chumba.
Kwa mkataba vipi wakati mimi nimekupatia nyumba hiyo hapo?
Sio hati hii, ni mkataba, si unaona?
Hiyo hati bwana.
Jamani, tusibishane Abel, unakuwa mbishi wakati hujui kusoma. Ni mkataba huu. Si unaona?
Sasa mimi nione vipi wakati mimi sijui kusoma?
Ni mkataba lakini. Abel. Abel. Wewe. Eh?
Dadangu,
Niambie.
mimi nilikuwa naona hapo ulipotufikisha sina budi ya kusema tu asante dadangu kwa msaada wako wote uliotuonyeshea. Lakini pia dadangu, mimi nipende tu kutoa tena shukrani zingine kwamba hapo ulipotusaidia ni inatosha sasa. Nakushukuru sana dadangu kwamba sijawahi kuona mtu mwenye umoja kama wa kwako. Tangia jana ulipotupokea, umetustiri, usiku umepita, lakini pia umemstiri dada yangu kwa nguo zako. Mimi niseme tu asante na kushukuru sana dada yangu. Kwa hiyo kwa hapo ulipotusindikiza dada yangu, mimi naona kama ni inatosha tu, ungerudi nyumbani.
Sawa. Mungu atawasaidieni huko mnapoenda, sawa?
Sawa, asante dada.
Na vipi kuhusu hizi nguo zako?
Ah, vina shida. Mimi nimempa tu kama ndugu yangu. Wewe mwache tu aende navyo.
Basi sawa dadangu, mimi nashukuru sana dadangu.
Ah, sawa.
Sawa.
Hivi wewe unajikuta nani kwa mfano humu ndani? Eh? Unajikuta nani? Kwanza Justine hakupendi, anakuchezea tu.
Hebu stop kwanza kadi tatu. Hivi ukiangalia kati yako wewe na mimi, nani ambaye Justine ampendi? Dada unajisumbua, si unanielewa?
Kwanza nahisi mimba yenyewe umemsingizia. Hata sio mimba yake.
Hii mimba sio yake?
Ndio.
Una uhakika kama sio ya kwake?
Eh, uhakika nao kwa sababu wewe hujatulia.
Yaani ni ya babako mzazi?
Huwezi jua.
Ya babako mzazi au kaka yako?
Huwezi jua.
Kwanza ndo nasikia uko malaya mbwa huko Dangulo, si wapi huko?
Ah, muulize kanitoa wapi?
Kakutoa wapi kama hajakukuta huko unajiuza mbwa wewe?
Wewe ananiajuza wapi?
Unajiuza.
Muulize aliponitoa mimi.
Sasa nataka uniambie hii mimba sio Justine ni ya nani, nataka unionyeshe.
Wewe utajua wenyewe hiyo mimba ya nani.
Yaani lazima nikuumize.
Wewe tulieni basi, tulia. Tulieni basi. Wewe subiri basi wewe, subiri basi.
Niachie. Justine.
Kwani mnagombania nini? Eh?
Wewe hujui tunachogombania?
Mnagombania nini?
Hujui tunachogombania?
Nini? Tulia basi wewe, tulia basi wewe.
Nataka nikuumize wewe malaya wako.
Hebu acheni basi. Mbona mnakuwa hivyo wewe?
Ajui, wewe hujui eh?
Wewe.
Majizi manyata.
Nini mnagombania nini?
Wewe hujui tunachogombania?
Nini sasa mnagombania nyie?
Muulize wewe malaya wako.
Acha. Tulia, subiri, subiri wewe. Acha, tulia, tulia basi, tulieni. Wewe.
Niachie.
Acha, acha, acha. Hivi mnagombania nini? Wewe, hebu acheni basi. Mnachogombania ni nini?
Ni wewe ukijui tunachogombania.
Nini? Nini? Nini mnachogombania?
Wewe ukijui.
Nini? Eh? Nini? Acheni basi mambo ya kijinga sawa? Sipendi kugombana gombana. Wewe, hebu tulia. Yesu unajua kugombana? Unajua kugombana? Sasa msubiri hapa nakuja. Wewe, nyewe, tulieni. Wewe. Yesu mnagombana? Yesu mnagombana? Sasa naikata.
Ah, usikate.
Iache, nakata.
Ah, usikate Justine.
Sasa sitaki tena mgombane.
Sawa.
Mkigombana naikata.
Sawa, tugombane tena.
Sitaki tena mgombane, sawa?
Sawa.
Umesikia?
Sawa, ila ongea na huyu.
Sitaki wote, sitaki mgombane tena.
Sawa. Sawa.
Ukijifanya rude, mimi mwenye nimepinda jambazi maswe.
Aujourd'hui aussi, c'est
Juma, samahani, nilikuwa naomba nizungumze na wewe.
Baridi tuongee.
Tukakae basi hata hapo, maana hivi kusimama.
Baridi.
Juma, naomba kwanza samahani kwa kupotezea muda wako, ila naomba unisikilize kwa dakika 5 tu, maana kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Oa, sikia basi. Zungumza unachotaka kuzungumza. Twende kwenye point babu. Nimetoka huko umeniita mwanangu. Na haraka zangu na mishe zangu mwanangu. Oa, Twende kwenye pointi, zungumza unachotaka kuzungumza. Unazunguka zunguka kona kona kona. Oya babu, ongea basi.
Sawa, naongea. Mimi iko kitu ambacho nilikuwa nataka niongee na wewe ni kuhusu dada yako Kidawa. Dadako mimi ndo nilikuwa nakaa naye kwa kipindi chote hicho ambacho ulichokuwa unamtafuta. Alikuwa anaishi na mimi. Ila kuna tatizo lingine ambalo limejitokeza. Juzi hapo tulienda hospitali. Sasa wakati wa kurudi nyumbani nikamwacha nje ya nyumba yetu. Kuna kitu mimi nilisahau hospitali. Sasa nilivyorudi sikumkuta Kidawa, nimeingia mpaka ndani nimemtafuta sijamuona. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikutafuta wewe kakake, tushirikiane wote kumtafuta.
Huyo mwanamke haiwezekani aseme kwamba alikuwa anakaa na dadangu, akati dadangu nimemkuta katika matatizo mazito sana. Au huyu sister ndo atakuwa ananifanyia michezo, na ndio maana kwa kipindi kirefu amekuwa ananifuatilia sana. Kwa hiyo ina maana lengo lake ni kwa ajili ya kumteka dadangu na kumpeleka kwa madevu. Oya, itakuwa michezo hii. Hii itakuwa ni michezo. Ni michezo hii. Sasa subiri. Oya, sikia, njoo hapa. Tulia. Sikia babu, we mchumba tu afu we mrembo mwanangu, I like. Sikia kodi babu. Istifani mjani chikipaji mwanangu. Oa, pigo unazofanya mimi nazielewa. Hiyo michezo. Hiyo michezo mwanangu. Sikia. Michezo mnaoleta wewe na madevu mimi naijua. Kwa hiyo sister yangu kila siku mimi naenda, narudi, naenda, narudi. Dakika za mwisho unakuja kuniletea michezo mwanangu. Oa, mimi mtoto wa town, hii Bongo Land. Boss anasema kama tuko Bongo mani. Oa, sikia babu, hii Bongo mani babu. Sikia. Michezo unaoleta wewe na madevu mimi naelewa moja mpaka mbili. Kwa hiyo sister yangu ukaamua umlee, umlee, umpeleke, umpeleke, dakika za mwisho ukampeleka kwa madevu mwanangu. Ukamfanya sister yangu mimi kitoweo. Oa, sikia eh. Hiyo michezo unaoleta mwanangu, mimi mtoto wa town kitambo. Oa, sikia. Kuanzia leo mwanangu, sitaki umshoboke shoboke sister yangu. Sitaki kuwa karibu na sister yangu mwanangu. Wapotea kunguni wewe.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila.
Mganga, yaani usiku huu nimeshindwa kulala, nimeamua nije tena kwako hapa. Yaani nasumbuliwa sana. Nimeamka usiku hapo sasa hivi nimekuja kwako nisaidie mganga. Naomba tu nisaidie. Hivi kwa nini mimi tu mganga, kwa nini mimi tu? Eh? Basi hivi vitu vyako vitoe basi kama vipi? Toa hivi vitu vyako uchukue basi, nibaki domo zege tu, yani nishindwe hata kutongoza mademu. Toa vitu vyako. Tena shika kabisa vitu vyako, shika hivi hapo. Ah, shachoka mimi bwana.
Wewe toa hivyo vitu hapo. Toa hivyo vitu hapo. Vaa hivyo vitu. Nilishakwambia toka mwanzo, kuwa makini kwa kila unachokifanya, lakini hukuelewa. Kuwa makini na jamii inayokuzunguka, kuwa makini na ndugu zako, hukulielewa hilo. Unanilaumu nini sasa hivi? Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Nitakusaidia ila kwa masharti. Sharti la kwanza, nataka ukavue nguo zako zote, ubaki ukiwa uchi wa mnyama na utembee barabarani mchana kweupe. Na sharti la pili, nataka uende ukanye maeneo ya sokoni. Na sharti la tatu, nataka uende kwa Pididi.
Oyae. Oyae. Kuwa na etikeri basi mganga. Kuwa na etikeri kabisa. Unamjua Pididi wewe? Unamjua Pididi? Oyae. Acha kabisa mganga.
Kumbe kweli.
Kidawa rafiki yangu. Vipi?
Poa.
Imekuwaje kwani?
Stori ndefu.
Toka.
We kaka acha.
Wewe nini sasa? Wewe ondoka babu.
We kaka, hebu acha.
Toka hapo. Oa, sikia Kidawa. Huyu ndo kakuletea matatizo ujue. Dakika za mwisho unazingua sister na kuelekeza ujue. Oa wewe potea. Nenda mtaani kwako babu.
We kaka, nimekwambia acha, unaweka gani kama wewe ndo kaleta mimi matatizo?
Kidawa, huyu ndo kakuletea matatizo, huyu ndo kakupeleka kwa madefu. Oa wewe.
Wewe hebu acha, mimi ukweli ndo unayojua. Naomba tukae sehemu ili nikuelekeze kila kitu.
Kidawa, huyu mimi ndo kakuletea matatizo.
Nielewe, nimekwambia ukweli mimi ndo naujua. Naomba tukae sehemu nikuelekeze kila kitu.
Baridi. Oa tulia babu, unamshusha mwenyewe. Oa toa mkono babu, wewe vipi wewe? Mbona roho nzuri? Wewe snitch tu kama masnitch wengine.
Toka basi, nyamaza.
Oa toa mkono. Oa kaa hapa babu.
Kaka nini? Kaa moya hapa. Zai, kwani kumwambia kakaangu kama mimi naishi kwenu? Si uliniambia wewe ulimwambia kwamba mimi naishi kwenu?
Ni kweli Kidawa, na niliamua kukuambia vile ili usijisikie vibaya, kwa sababu nilikuwa nikikutana na kakako nikimwelekeza anisikilize, hataki kunisikiliza. Ndio maana nikaamua nikwambie vile usijisikie vibaya.
Kaka, unamwona huyu hapo, unamwona hapo nje. Huyu mimi ndo alinisaidia.
Au saidia wapi? Kidawa, huyu snitch tu kama masnitch wengine babu. Ah.
Nisikilize basi niongee, alafu na wewe utaongea. Huyu mimi ndo alinisaidia. Unakumbuka ile siku ulioniacha pale na ile toroli? Ilikuwa hivi.
Kaka, subiri kidogo. Subiri, kuna mtu kama nimemwona hapa, ngoja nimwangalie. Kidawa. Kidawa. Huyu kafikaje? Mbona yuko peke yake? Kidawa. Kidawa. Jamani. Naomba unisaidie tumbebe hapa.
Taratibu.
Ngoja mshike. Mshike, mshike. Wewe utaka kwa nyuma sasa.
Ah, sawa.
Ngoja kidogo.
Tayari? Ndio hivyo kaka, akanichukua nikaenda kuishi kwao. Alinisaidia mimi, alinilea kama ndugu yake, hakuninyanyapaa. Nilikuwa siwezi kufanya chochote mimi, yeye ndo alikuwa ananiogesha na anifanyia vitu vyote. Mpaka unavyoona hivi hapa sasa hivi hapa natembea vizuri, naongea, hali yangu ipo vizuri, Mungu anasaidia, yote kwa sababu ya huyu kaka. Kwa hiyo kuna muda wewe unauliza, sio unakurupuka tu. Sio kila mtu akumfanyia ubaya kaka, hujui wengine ni wema kwako. Na kuhusu kusema ile inasababishia matatizo, wale watu mimi waliniteka.
Basi sawa, Kidawa, inatosha. Yote kwa yote tu mimi niseme naombeni mnisamee, kwa sababu katika yote yaliyotokea mimi nilikuwa sielewi chochote, lakini pia yote nilikuwa nafanya kwa sababu ya upendo kwa dada yangu Zai. Mimi naomba tu nisamee kwa sababu mimi pia ni binadamu na Kidawa pia binadamu, lakini pia wote tunaweza tukakosea. Kidawa anaweza akakosea, lakini pia wewe mwenyewe ukakosea. Kwa hivyo mimi niombe tu radhi kwamba naombeni mnisamee. Mimi nilikuwa sielewi ninachokifanya. Nilikuwa nafanya kwa sababu ya hasira. Dadangu mimi ndo ananitegemea Zai. Lakini pia huyo dadangu mimi ndo namtegemea Zai. Mimi niseme tu naombeni mnisamee. Nimekosea kweli. Ingali yote nilikuwa nafanya kwa sababu yako Kidawa. Nilikuwa sifanyi tu kwa sababu ya hasira zangu nilizokuwa nazo.
Usijali, mimi nishakusamehe. Najua ulikuwa unafanya vile kwa sababu ya dadako Kidawa. Mimi nishakusamehe.
Ndio hivyo, siku nyingine unauliza kabla ya kutenda. Watu wengine ni wema kwako, sio kila mtu mbaya.
Mwenzio naumwa babe.
Tutazungumza baadaye.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Oh, sema sauti unaisikia, rohoni unaumia,